Janga la COVID-19 likiendelea kutatiza binadamu, mkunga Rose Akoth kutoka mtaa wa mabanda wa Kibera ana wakati mgumu kuwafikia kina mama wajawazito, hasa baada ya serikali ya Kenya kutangaza amri ya kutotoka nje usiku.
Uwezo labda ya kufika hata barabarani na kafyu ndio hiyo. Hakuna mtu angeweza hata kuweka gari lake kwenye njia. Wamama wamepata shida. Kama si wakunga pia hawangeweza. Juu kila area iko na mkunga. Hakuna mahali unaweza niambia kwa slums area penye haina ukunga. Na ule atakuzalisha ni ule ako karibu sana. Kwa sababu kama ako mbali na unataka kwenda huko, mbona hujaenda hospitali? Sasa ni wakunga.
Kwa mujibu wa ripoti ya mikakati ya uwekezaji na mipango kwenye sekta ya afya mwaka 2018 mwaka 2023, idadi ya wanawake wajawazito waliokamilisha siku zao katika kliniki ilipungua kwa asilimia 55 mwaka 2020 kutoka mwaka 2019, janga la COVID-19 likiwa sababu kuu.
Kwangu naweza sema unaweza jishuku ni kama unaweza pata, manake penye tunashika vitu zenye tunashika ama pia watu wenye tunakutana nao hujui ako hali gani ama ametembea kiasi gani. Ndio maana hata mimi nilikuwa naweza jishuku. Kisha ingine nilikuwa naweza fikiria nikipata mtoto pia naweza pata, hiyo ilikuwa kiakili yangu. Ndio maana niliona heri nikiwe tu hapa kwa nyumba na niite mkunga.
Ripoti hiyo inaendelea kueleza kuwa idadi ya wakunga waliohitimu ilipungua mwaka 2019 kutoka asilimia 80 hadi asilimia 79 mwaka 2020, hii ikimaanisha kwamba wanawake wengi walijifungulia nyumbani. Maureen Anam alikumbwa na changamoto sihaba, hasa kufikia matibabu ya kliniki, na hivyo hakuwa na budi ila kutafuta usaidizi wa mkunga wa asili.
Nilikuwa namuona kama mkunga wangu wa kwanza before niende hospitali. Sasa wakati nilikaa naye nilikuwa napata kama niko na stress. Sasa ile mimba inaniumiza sana. Nikaenda kwake, alikuwa ananifanyia check up. Nikaanza kwenda clinic sasa yenyewe. Kwenda clinic unapata madaktari wako on strike, hakuna venye unaweza saidiwa. Nikang'ang'ana, yeye ndiye alikuwa ananiangalia kwa hiyo hali yangu, kwa hizo siku zote mpaka mwisho.
Wakunga wa asili aidha wanashauri kina mama kufika hospitalini kwa uchunguzi zaidi hata baada ya kujifungulia nyumbani.
Mi ningelipenda kama serikali ingekubali watusaidie tu na equipments, kwa sababu emergency ni emergency, hata hao wanajua ni emergency. Mambo ya maternal health ni ngumu, it's a long story, kwa sababu vile huyu alibehave sivyo huyu kila mtu ana hormone za mwili yake vile zinafanya.
Ripoti hiyo kadhalika inasema kuwa haijulikani walikozaliwa takriban watoto 40,000 mwaka jana. Hata hivyo, takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa kwa jumla vifo vya watoto vimepungua katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.